Ladies and gentlemen, welcome to my channel. So, why is the Minister of Finance in Kenya trending? Hata mimi sijui. I want you guys to tell me. So, kuna mtu pale X anaitwa Maverick Aoko. Maverick Aoko amekuwaga vocal sana for the past lifetime, mtu yangu, tangu tu azaliwe. So huwa anakuja na ma expose zingine ngori ngori, yaani anaweza peana information ingine yenye hakuna mtu mwenye anaweza dare kupeana. So kama hii fulani ya Oburu Odinga amepelekwa nje kwa matibabu, ile fulani ya Raila ni yeye alipeana. So saizi anasema amefanya ile kitu ya Minister of Finance. Unaona, kuna ile law fulani walipitisha sijui ya kugovern social media, sijui nini, freedom of speech nini. So what if hiyo law ilipitishwa ndo waendelee kufanya hizi vitu wanafanya, kwa sababu picha ya utupu imetrend pale hivyo X, na huyo ni minister mkubwa mzima mzima. Kumbuka ako kwa serikali yenye ilipitisha ile law ya kuminus freedom of speech, unaona. But minister ana claim, anasema, "I don't know Maverick Aoko personally, we have never met, so stop tarnishing my name for something that is not mine, that's not me." Unaona? Yeah, so that's, hizo ni maneno kutoka kwa minister. So hiyo nini yenye ina trend hatujui ni ya nani, inaweza kuwa tu ya anybody na wameweka in form of minister ama ni ya minister. Kama kuna mtu anajua kuconfirm, aconfirm, akuja atuambie. Na mbona Kenya imekuwa na hizi mambo back to back? Yaani hakuna mwezi inaweza enda free tu hivyo, unaona? Kama si Lare ile mwezi ingine ni ile mwezi ingine, Kanini ni ile mwezi ingine, sijui nani ni ile, yaani hakuna mwezi tunaweza tu sacrifice tuseme sasa hii mwezi kama Kenya let us pray, ikuwe tu mwezi ya maombi. Lazima tu kuna mtu atakuja kuunite Kenya, na mtu mwenye ana unite Kenya akiwa kwa serikali hiyo ni kama ameunite Africa, unaona, kwa sababu huko nje itakuwa a Kenyan minister so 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 so, unaona. So Kenya tu change mtu yangu, tubadilike. Adios muchachos.